Waziri Mkuu mstaafu wa Kenya Raila Amolo Odinga ameipongeza Tanzania kwa kujenga reli ya kisasa ya SGR, huku akisema ni wakati muafaka sasa kwa mataifa ya Afrika Mashariki kutumia miradi hiyo mikubwa ya kitaifa kuwafundisha vijana wazawa ili siku za usoni kujenga miradi hiyo bila kuwategemea wageni. Waziri mkuu huyo wa zamani wa Kenya ambaye pia amewahi kuwa waziri wa miundombinu nchini humo amesema hayo wakati alipotembelea mradi huo wa ujenzi wa reli ya kisasa unaojengwa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, ikiwa ni awamu ya kwanza ambao hadi sasa ujenzi wake umefikia zaidi ya asilimia 45. Odinga anasema alipewa taarifa na Rais Magufuli kuwa Tanzania nayo inajenga reli ya kisasa kama ambavyo wao Kenya wameanza kufaidika nayo kwenye usafirishaji wa mizigo na abiria. Hivyo ikawa ni muda mwafaka naye kutembelea mradi huu. Odinga amepokelewa na mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TRC Profesa John Kondoro, meneja mradi wa SGR kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro Mhandisi Machibya Masanja, na meneja mradi wa kipande cha Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida Injinia Faustin Kataraia. Waziri mkuu huyo mstaafu wa Kenya alishuhudia ujenzi wa daraja lenye urefu wa kilomita 2 linalojengwa kutoka Posta Dar es Salaam hadi Ilala Shauri Moyo. Na hapa Odinga anazungumza na wanahabari kuhusu hatua hii ya Tanzania nayo kujenga reli ya SGR kama ilivyofanya taifa lake la Kenya.
Nione ile kazi ambayo inafanyika hapa, manake vile mnavyojua sisi kule Kenya vile vile tutajenga mradi kama huo ambayo inaitwa Standard Gauge Railway. Tayari imetoka Nairobi, imetoka Mombasa, imefika Nairobi, sasa imeingia ndani ya bonde la Ufa inaelekea Kisumu. Sasa nilikuwa nimeongea na rafiki yangu Rais Magufuli, akaniambia ati nyinyi hapa Tanzania vile vile mnajenga mradi. Nikasema nitakuja nione, na mimi nimeona na nimeongea na wakurugenzi wa mradi huu na hata kandarasi yenyewe ambayo anafanya kazi hii.
Odinga amesema kuwa ujenzi huu wa reli utasaidia kuimarisha uchumi kwa mataifa yote ya Afrika Mashariki.
Yani kwanza sisi tunataka kufanya biashara na majirani, na hii miradi kama hizi zitaimarisha sana biashara baina ya nchi yetu ya Afrika Mashariki. Kwa mfano, hii reli itaingia kule Rwanda, kingine itaenda Burundi, na tena ikifika katika ile ziwa Victoria itaweza kuingia mpaka Uganda. Alafu upande ile ingine hata ile yetu ya Kenya ambayo ni ile ya Central Corridor, Northern Corridor itaingia Kisumu. Kutoka Kisumu shehena zinaweza kuletwa na meli hadi Mwanza, hadi Bukoba mpaka Port Bell kule Uganda, na ingine itaenda mpaka Kampala. Kwa hivyo hizi miradi hizi zitaunganisha nchi yetu ya Afrika Mashariki yote kwa jumla.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa amesema kuwa wamefurahishwa na ugeni huo ambao ni heshima kwa taifa, huku mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TRC Profesa John Kondoro akisema ujio huu wa kiongozi huyo mkubwa kutoka taifa la Kenya utasaidia kuiweka Tanzania na Kenya karibu zaidi, hasa kibiashara.
Mheshimiwa Raila Odinga, Prime Minister, former Prime Minister, kututembelea. Najua ni mtu ambaye ana shida yake iko kidogo iko tight, lakini kutenga muda wa kuja kuangalia na kujionea kinachoendelea, lakini vile kutupa moyo tunachokifanya hapa, nafikiri ni kitu kimoja kikubwa sana sisi kwetu.
Mpaka Sudani Kusini, na kwa hivyo nafikiri ni muhimu pia tukatafuta namna ya kuungana na wenzetu wa Kenya hapa, kama tunaungana, kama kuna namna ambayo tumeunganisha na Uganda, tunajitahidi kuona kuunganika na wenzetu wa Rwanda na Burundi. Kwa hiyo nafikiri ndio sababu na ndilo ambalo nafikiri kwa lengo la wao kuwepo hapa katika kujadili ni namna gani, kwa sababu wao wana SGR ambayo I'm sure kwa viwango vya ujenzi wake ni tofauti na hapa, lakini sisi wote tunaishi katika jumuiya moja ambayo kwa namna moja mtu atasafirisha, atapitia labda Mombasa, kuna mizigo mingine itapitia Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku kwa raia anataka aweze kutrack mzigo wake, aweze kuwa na uhakika ule mzigo unatoka sehemu moja kufika sehemu nyingine.
Kwa hiyo nafikiri ndilo lengo, na sisi pia ni kuona namna ya kurahisisha watu kufanya biashara.
Mtazamaji, ujenzi huu wa reli ya kisasa unatajwa kuwa utakuwa ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa uchumi kwa nchi za Afrika Mashariki ambazo zote kwa nia moja zimeonyesha dhamira ya ujengaji wa reli hiyo ya SGR. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.